Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa afya, na rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sisi tukiwa kama Waislamu tunaamini na kusadiki kwamba Uislamu ndio njia sahihi na ndio dini iliyokuwa ya kweli kuliko dini zote, sisi kama Waislamu. Na uwezi ukafa ukiwa na mashaka na Uislamu alafu Mungu akakupeleka peponi. Jambo la kwanza, ndio maana katika Uislamu tunaambiwa ili kwanza uwe Muislamu ukubali, ukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo na ninavyosema hayo sio mimi, kwa sababu kuna watu wanaacha kusikiliza maandiko wanamfesi mtu. Mimi kitu wanaishangaa sana. Ninaposema maneno haya sio mimi, Mungu ndio amesema. Ukisoma Qur'ani sura ya 3 aya 19, hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sio mimi, hiyo ni Qur'ani sura ya 3 sura Al-Imran aya yake ya 19. Sasa ukinitolea mimi macho ukakaa unanitukana unanionea tu bure. Huu ndio ukweli. Uislamu ndio dini, Mungu ndio anasema, na hii ni Qur'an. Sasa usianze kuniambia mimi mbona Mungu kasema, muulize Mungu sasa. Unaniuliza mimi, mimi nimekukosea nini? Mimi nawakilisha maneno ya Mungu basi. Mwenyezi Mungu anasema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Dini zote ni dini. Uislamu dini, Ukristo dini, Uyahudi dini, Ushinto dini, upagani dini, zote dini. Lakini ya haki tunachozungumzia hapa ya ukweli, ya kweli. Labda nje kwenye mfano mdogo wa dunia. Dunia Tanzania tuna vyama vingi zaidi ya 9 au ya 5. Vingi sana vipo. Lakini chama tawala ni CCM. Ukitake ni CCM, usitake ndio CCM, ndio chama tawala. Na serikali yote ya nchi hii ni mali ya CCM. Ukitaka ni ya CCM. Yaani natoa mfano jamani, ili labda watu waelewe. Na ndivyo ilivyokuwa, na vyama vyote ni vyama. Lakini nchi ikienda vizuri anaulizwa CCM, ikienda vibaya anaulizwa CCM. Kwa sababu yeye ndo alishinda kwenye uchaguzi wake akaunda serikali. Na hata kwenye dini, dini zote ni dini. Lakini Mungu ameiridhia dini moja ya Uislamu, ambayo dini mitume wote walikuja kutangaza dini hiyo. Uislamu tu, na ndio dini yenye maneno ya haki ni Uislamu tu. Mimi haya maneno sizungumzi kwa kumfuatilia mtu au kwa kumuudhi mtu. Haya ni maandiko. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Sasa ukianza kuniambia mimi wewe Mwaipopo, mimi sisemi mimi. Ndio maana natoa maandiko. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Ndio maana ninatoa maandiko. Uislamu ndio dini ya kweli. Sasa na ili mtu aende mbinguni au peponi ni sharti awe Muislamu. Ili mwanadamu aende mbinguni au peponi kwa mujibu wa imani ya dini yangu mimi Mwaipopo, ni lazima kwanza awe Muislamu. Na kama sio Muislamu, peponi huendi, mbinguni huendi. Fanya unaloweza kufanya kwa mujibu wa imani yangu na Qur'ani yangu na mtume wangu, huendi. Na haya maneno sio yangu. Qur'ani imethibitisha 40 40 Qur'ani. Mungu anasema atendaye mema atalipwa ila sawa na mema yake, na atakayetenda ubaya atalipwa sawa na ubaya wake. Ila atakayetenda mema akiwa Muislamu wataingia peponi waruzukiwe humo milele. Qur'ani sura 40 aya 40. Isomeni huko.
Yaani Mungu anatuonyesha yeyote anayetenda mema sharti akiwa Muislamu, mtu huyo atalipwa. Lakini ambaye sio Muislamu akitenda mema, kwa mujibu wa Qur'ani yangu, Mungu anasema huyo atamlipa hapa hapa, atampa maisha mazuri, atakuwa hivi na hivi basi, lakini kwa Mungu ni mufilisi. Sasa kuna maneno mengine unapoelezwa usikimbilie kwenye chuki. Hii kitu hata Waislamu wenzangu wanawakanya sana kwamba punguzeni chuki. Mtu anapokuambia kitu kwanza kaa ukifikiri. Kwa hata msiokuwa Waislamu mwe mnapunguza chuki na jazba. Tunaposema maneno haya Waislamu, mwe mnajaribu kutusikiliza na mfanye utafiti kwenye vitabu vya kale, Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Msimwangalie Mwaipopo. Mwaipopo ameshakuwa Muislamu, anasemea Uislamu. Sawa sawa, eh? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, umma wangu wote utaenda peponi ila yule atakayekataa mwenyewe. Umma wa Muhammad wote utaenda peponi ila yule atakayekataa. Atakayekataa ni yupi? Atakayekataa ni yule anasema mimi simwamini Muhammad kuwa ni mtume, huyu ameshakataa. Yaani kitendo cha kusema tu hivyo umeshajitoa wewe, haumo kwenye Uislamu, utakwenda motoni. Huu ndio ukweli. Atakaye kataa kutamka hayo, huyu atakwenda motoni. Sasa wako Wakristo wenye maarifa, wenye akili iliyotulia kabisa, wanahitaji kupata ufalme wa Mungu. Hawa Wakristo wao wanasimamia ukweli kule kule ndani ya Ukristo wao, wanawaeleza watu ukweli. Sasa nishukuru Mwenyezi Mungu, kama ni polisi utasema upelelezi umekamilika. Huyu mama ni mama wa Kikristo. Hebu msikilizeni dakika mbili tu, wala tusiende mbali, dakika mbili tu msikilizeni mama anavyoeleza Waislamu. Na haya maneno huwa anasema mimi kila siku Mwaipopo. Msikilizeni huyu mama. Huyu mama ni Mkristo, lakini wallahi kasimamia ukweli. Na mama, mimi nakuombea Mungu siku na mchana, Mungu akujalie uione haki na uifuate. Hebu tuwekee mtaalamu.
Ni Waislamu. Waislamu wanafundishwa, Waislamu wamepewa kila namna ya kumjua Mungu. Yaani katika watu watakaoingia motoni ambao walijua dini na hawakuifuata ni Waislamu. Kuna kitu kinaitwa subira. Subira ilitakiwa liwe somo kubwa sana katika mafunzo ya binadamu hapa duniani, lakini hakuna dini inafundisha watu subira kama Waislamu. Wakristo tunafundishwa uvumilivu. Uvumilivu upo katika matunda ya Roho. Ukitaja matunda ya Roho kuna uvumilivu pale. Lakini ukikuta wachungaji, mapadri, watu wanaofundisha dini wanafundisha uvumilivu, ni wachache sana, wachache sana. Mimi nitakwambia, nimekaa kanisani, mimi kanisani sikumbuki kufundishwa uvumilivu, ila Waislamu wanafundishwa uvumilivu karibia kila mahubiri utakayosikia, subra, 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 subra. Ukiwa na subira utamtegemea Mungu kuliko kitu chochote unachokifikiria. Yaani subira ni imani juu ya Mungu. Wakristo tunafundishwa shida zikitokea, kemea, potezea, yani kemea shida zitoke. Lakini hatufundishwi kwa nini tunapata zile shida. Sasa hizi Wakristo wote tukipata shida tunafundishwa kemea haya mapepo, kemea hiyo shida, itoke, itoke, itoke. Ulimwomba Mungu nini mpaka ukapewa hiyo shida? Hiyo shida imeletwa na Mungu, alafu wewe tena leo unakemea. Toka, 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 toka. Umepewa shida. Uliomba kitu, uliomba amani, umepewa vita. Sasa hizi unakemea ile vita isitoke. Tunachokifanya sio kukemea vita isitoke. Tunachokifanya
Nafikiri mmemsikia mama. Mama anasema ukweli kwamba katika watu ambao wamesimama kwenye imani na subira ni Waislamu, na katika watu ambao watakwenda motoni kwa kutaka kwao ni Waislamu. Kwa sababu mama anasema Waislamu dini yao iko wazi kabisa, imewaambia. Sasa haya maneno angesema Mkristo, mngesema Mkristo anajipendelea. Huyu mama ni Mkristo topical, ni Mkristo.
Kwa ndugu zangu, nimependa leo niweke hii, nianze na hili ili wale watu wanaomshambulia Mwaipopo bila sababu watu wajue kwamba Uislamu ndio dini na ndio haki. Wengine watu kisema wanasema mnawatetea Waarabu, hiyo dini ya Waarabu. Mwarabu hana dini, dini ni ya Mwenyezi Mungu. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu. Sasa wengine wakisema kwamba uongo, Waarabu hawana lolote, walikuja kutumikisha watu tu, walikuwa wakitufanya watu watumwa. Shehe, muogope Mungu. Mwarabu hajatawala nchi, atakufanyaje wewe mtumwa? Eleza tu matatizo mengine ya Mwarabu, lakini usitengeneze vitu vya uongo. Tunapata dhambi na ni dhuluma hiyo, tunadhulumu watu. Hata kama Mwarabu ana matatizo kama binadamu, ni ya kwake. Wewe kwa nini utengeneze maneno mengine ya uongo? Kwa nini utengeneze maneno ya uongo? Sasa angalieni ukweli huu nao wa pili, unakuwekea ukweli wa pili. Huyu ni askofu wa kanisa la Anglikana, yuko Zanzibar Mkunazini. Maneno haya Anglikana ni Waingereza, ameyasema mbele ya rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Baba askofu ambaye ni mzungu anatubu na kupiga goti, anakiri kwamba wao ndio waliotutesa sisi, walitufanyia utumwa, wakatufanya sisi kuwa watumwa, wakatusajili katika mateso ya kinyama ya kimbwa. Anatubu na kuomba radhi wa Afrika mbele ya rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Haya maneno hakusema uchochoroni wala chumbani. Hebu tuwekee mumuone kidogo naye askofu huyu. Hebu tuwekee.
I repent on behalf of our church for those sins,
Ninatubu kwa niaba ya kanisa la Uingereza kwa makosa tuliyofanyia,
and I ask your forgiveness to begin
na ninaomba msamaha kwa kuanzia,
and your blessings in our future to do better.
na ninamuomba Mungu kwamba siku zijazo sisi kanisa la Uingereza tufanye vizuri zaidi.
Ubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini leo tumeshuhudia makosa, wamekiri makosa, lakini vile vile wameomba msamaha. Kwa hivyo tuchukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa jambo hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu awasamehe, na sisi yaliyotukuta haya tuwe tayari kusamehe.
Kama kuna mahali pasipopaswa kuchezewa ni mahali hapa, kwa sababu ya upekee wa mahali hapa. Na ile tarehe 6 Juni tunaleta ombi kwa kanisa na serikali. Tarehe 6 Juni ndio siku ambayo mkataba wa kukomesha biashara ya kuuzwa watu wetu ulitiwa saini hapa Zanzibar. Nionavyo mimi, hii ndio siku ya uhuru wa Afrika. Nionavyo mimi, hii ndiyo siku tukufu kabisa kuenziwa. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana ukiona vema, siku hii ipewe heshima ya kufanya makongamano ya kitaifa kuhusu ubaya wa biashara hii na kukemea machipuko mengine ya biashara za binadamu ambazo nayo yameanza kuchipuka leo hii.
Kuhusu swala la kuifanya tarehe 6 Juni kwamba iwe ni siku tunayoiadhimisha kama siku maalum, kwa sababu ndiyo siku iliyotiwa saini kuondolewa biashara ya utumwa, nataka nikubaliane naye kwamba jambo hilo ni kubwa na hatupaswi kutoliadhimisha, kwa sababu ni jambo ambalo limefanya dunia nzima tuishi kwa amani zaidi, tuondoe madhila. Kwa hivyo ni lazima tuliadhimishe. Kuhusu swala la kodi ambayo inatakiwa ilipwe na taasisi hii kupitia ile tozo inayotolewa kwa watu wanaokuja, watalii wale, kwanza niseme kwamba tumewasamehe kwa kile ambacho hakijalipwa. Lakini vile vile niseme kwamba kuanzia sasa basi, kama alivyoomba Baba Askofu, tuweke utaratibu mzuri wa mkusanyo ili serikali ipate sehemu yake na kanisa liweze kupata sehemu yake.
Na uagiza uongozi wa mkoa na wilaya pamoja na Wizara ya Fedha kushughulikia jambo hili kwa haraka ili tuweze kutekeleza yale ambayo mtakuwa mmekaa na kukubaliana utaratibu mzuri wa kulifikia jambo hili. Naomba sasa mzindue jiwe hilo. Naomba makofi tafadhali.
Haya, mmemuona? Nyinyi mnaosema kila siku kwamba Waarabu ndio walitesa watu. Nyinyi mbao mnakosa mada kila siku mnasema oh, Waarabu ndio walitesa watu. Sasa mzungu mwenyewe anakiri, anasema kwamba wao ndio waliotesa watu. Anaomba radhi tuwasamehe. Na Waafrika kwa sababu ni watu wanyonge, maskini ya Mungu, watu wenye imani ya dini, watu wa kweli, wanasimama. Rais wetu anasimama wa serikali anasema tumesamehe. Angalia tulivyokuwa waungwana wa Afrika. Na wallahi Waafrika ni watu waungwana, ila umaskini ndio unayumbisha. Unaoingiza kwenye dimbwi baya sana Waafrika katika umaskini. Wingwi baya sana katika umaskini. Na Mwenyezi Mungu wa Waislamu na msoko wa Waislamu ametoa mitume na damu ya mitume ipo katika mataifa mawili tu, Waarabu na Waafrika. Waisraeli hawajatoa mitume, ila mitume walipelekwa kwa Waisraeli. Naomba muelewe kupelekwa na kutumwa. Mfano mimi Mwaipopo ni Mnyakyusa. Wewe ukaniita mimi mtu wa pwani au mimi hapa kwetu Dar es Salaam. Ila nimepokelewa na watu wa pwani, nimesilimia pwani, ninatangaza dini yangu pwani. Sasa wewe ukasema kwamba Mwaipopo ni mtu wa pwani. Hapana, nina mila yetu ya Kinyakyusa kule. Ndivyo ilivyo kwa Mayahudi. Hakuna mtume aliyekuwa Myahudi, ila Mungu kapeleka mitume kwa Bani Israel. Kwa Waisraeli Mungu kapeleka pale mitume. Kwa Mungu ametoa mitume kwa asilimia kubwa kwa mataifa mawili tu, Waarabu na Waafrika. Mtu ndiyo Nabii Musa katoka Afrika, Misri. Hata mama yetu Hajra aliyeolewa na Nabii Ibrahimu mke wa pili ametoka Afrika. Hiyo mada tutaizungumza kesho vizuri, japo kwa baadhi ya Wakristo wanakataa wake wawili, lakini tayari maaskofu wameshaanza kuoa, na nitakuelezeni kesho na ushahidi ninao. Askofu anaoa wake wawili. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nafikiri umetuwekea hiyo ya askofu Watu wameona, mmeona askofu alivyoomba radhi. Mmemsikia askofu alivyotubu kuonesha kwamba wazungu wa Uingereza walitutawala wa Afrika. Mwarabu hakututawala. Mwarabu hakumtesa mtu maskini. Tuwe wa kweli, wakati wa Waarabu wanyonge tu, walikuwa bado mataifa maskini. Alipata wapi uwezo wa kumtesa Mwafrika? Waarabu wakati huo wanatoka kwao Uarabuni, wanakuja Afrika na wao kutafuta maisha. Lakini nataka nikupe muujiza mdogo uone kwamba Mungu wale watu kawajalia. Mungu ni shahidi, sizungumzi kwa kujikomba komba. Mimi mnajua ni mkweli, mimi huwa sina tabia ya kumpapasa papasa mtu. Huwa nimenyoka. Katika watu Mungu aliowajalia kwa neema za duniani, Waarabu Mungu akawajalia sana. Nitakupeni mfano kidogo nimalize mada yangu. Hata hapa Dar es Salaam hakuna Mwarabu mwenye njaa. Kama wapo katika Waarabu 100 utakuta wawili. Kama wapo Waarabu wenye njaa katika Waarabu 100 utakuta wawili. Nendeni huko mijini mkaone maduka makubwa ya Waarabu, majumba makubwa ya Waarabu. Hakuna Mwarabu hata mmoja anayekaa Mbagala au anayekaa uwanja wa fisi au kwa mfuga mbwa au kwa kila. Hamna Mwarabu huyo. Toka nimezaliwa sijaona Mwarabu hata mmoja anakwenda kwa Mwafrika kufanya kazi ya kufua nguo. Ila Waafrika ndio wanaofulia Waarabu, Waarabuni mpaka Afrika. Na kuelezeni kweli, hawa watu Mungu kawapa, tukubali tusikubali. Hata misikiti, angalieni misikiti wanaomiliki Waarabu. Nendeni pale Ibadhi mjini muone. Nendeni Ibadhi hapo Mbechai muone. Ukiingia ndani badifu kiyoyozi. Husikii kuombwa mchango wala sadaka. Wamejenga mwaka jana hapo Bukoba, Kagera, msikiti wa bilioni 5 pale wa Ibadhi. Waarabu wa Omani. Angalieni. Sisi Afrika tuwezi hayo mambo. Si kwamba Afrika wataenda motoni hata. Nasemea angalieni wenzetu walivyopewa neema. Mabasi yote yanayotembea nchi hii makubwa mazuri ya Waarabu. Kina Raha Leo, kina Bembea, Simba Mtoto, Abudi, wote ni Waarabu.
Popote unapomkuta Mwarabu anayo maisha. Wanaofadhili Yanga Waarabu, kina Azamu wao wanaofadhili Azamu Waarabu. Hawa watu kuna siri kubwa ya damu yao, ni damu ambayo imeshare na taifa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisemi kwamba wao ndio, unajua watu wanielewe. Sizungumzi kwamba wao ndio wataenda peponi peke yao Waislamu. Uislamu wetu umetuambia hakuna aliyekuwa mbora, mbora ni yule anayemcha Mungu. Sisemi ubora, nasema Mungu kawapa neema kubwa, wana maarifa makubwa sana ya biashara. Na kuelezeni kweli, haya maneno yatauzi, mtu ataona kama vile na wanyanyapaa Afrika. Siwezi kuwanyanyapaa Afrika, na mimi mwenyewe ni Mwafrika na najivunia kuwa Mwafrika, na wala Mungu hakukosea kuniumba mimi Mwafrika, wala Mungu hakukosea kuniweka mimi kuwa Mtanzania. Kafanya jambo zuri tena liko sawa sawa, mapenzi ya Mungu yaendelee kuwa hivyo. Lakini nazungumza kitu cha kweli. Nendeni pale ubalozi wa Kenya kwa nyuma, Mwarabu mmoja huyo GSM kaporomosha bonge la msikiti, japo kwa ni mdogo, lakini msikiti huko quality high class mosque. Nendeni mkaangalie Waafrika. Sisemi Waafrika hawana ni maskini kihivyo, lakini kiukweli wenzetu kila wanapokaa Mungu anawapa neema na wana umoja baina ya wao kwa wao, wanahurumiana, wanaona aibu. Kwa nini huyu Abdallah bin Said awe maskini na mimi tajiri? Anakata asilimia kidogo anampa. Sisi hata ukiwa wewe na pesa, mimi namuonea uchoyo mtoto wa dada yangu. Ya ndivyo tulivyoumbwa hivyo Afrika. Mtoto wa dada yangu akikaa kwangu mimi naona kama ni sio sehemu ya kumtendea wema, nataka nimsimange. Mtoto wa kaka yangu wa mdogo wangu akikaa kwangu nongwa, nitakuwa nimenuna, nanunulia watoto wangu nguo, mtoto wa ndugu yangu simnunulii nguo. Lakini wenzetu Mungu kuwajalia watu wanaweza kaishi familia moja, kaka mdogo, baba mdogo, na wasikii wanazozana wake zao. Watu hata kama kutasi wao sio malaika, kuna magomvi hapa na pale. Siku moja nimeingia kwa Mwarabu mmoja pale Upanga, karibu na msikiti wa Maamur. Msikiti kuna Mwarabu mmoja namjua, bilionea, ana magorofa kajenga kama kijiji kizima. Ukiingia mle unakuta watoto wa baba mdogo, baba mkubwa, kaka, dada, shangazi, nani na nani. Koo, kuna familia na ukoo, ukoo wote uko pale pale. Nikamwambia mwenzangu, ingekuwa ni sisi Waswahili hapa, kila mmoja angekuwa na mke wake chumbani, analishwa maneno na mwanamke. Sasa utakaa tu hapa, ukifa watoto watalisi nini? Yaani yeye mkeo akili yake kufikiria ufe wewe ili apate ulisi basi. Ndio akili za wengi za wanawake wa Kiafrika. Anafikiria wewe utakufa, watoto watakosa ulisi. Mama, fikiria hela yako. Acha kuwalisha maneno, acheni kuwalisha ume zenu maneno. Acheni ndugu wakae sehemu moja wapendane. Kunakuwa na mapenzi makubwa sana watoto wakikaa sehemu moja. Kwa ndugu zangu, nimetaka kulisema hili kuonesha kwamba Waafrika na Waarabu Mungu katupa neema kubwa sana. Neema kubwa sana. Wazungu Mungu hakuwapa neema yoyote ila wana ukweli. Ili nalo tukubali. Wazungu ni wakweli. Wana fitina kwa yale mambo wanayotaka wao. Lakini mzungu akiamua kuwa mkweli anakuwa mkweli kwa asilimia kubwa. Tendo alilofanya askofu hapo ni jambo la kiungwana. Lazima tukubali nalo, la kutubu na kuomba radhi kwa Afrika ni jambo la kiungwana. Ameidhihirishia dunia kwamba wao ndio walikuwa mazayuni, watu wabaya wa kuwatesa Afrika. Mwarabu hakuhusika. Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu ya Tanzania na viongozi wetu tuende vizuri katika utawala wa kidunia, tuipate dunia ili tuipate na akhera yetu, kwa sababu ili tuipate akhera lazima tugange hapa pa duniani. Ama nimalize nichambue kidogo kuhusu utaratibu wetu wa maradhi. Kuhusu utaratibu wetu wa maradhi, watu wengi wanapata tabu sana kwenye maradhi yafuatayo. Maradhi ndugu zanguni, kwanza hayasuswi. Ugonjwa ususwi. Huwezi ukasimama ukasema nasusa ugonjwa. Jana nimeongea masuala ya Afrika. Jamangu mmoja na comment anasema, Mwaipopo, mambo mengine wewe unaacha uongee yale yale ya kwako tunayoyaweza.
Yale unayoyajua. Sasa njoo nionyeshe ninayoyajua ni yepi na nisiyoyajua ni yepi, njoo nifundishe. Yaani huo ndio Uafrika. Akiona umegusa maslahi yake Mwafrika, hata kama anakosea haiko tayari kusema kwamba ni kweli mimi nimekiri kosa, nimekosea. Wazungu hawako hivyo, ndio wanatuzidi hapo. Nimeongea juzi tu hapa Waafrika kwenye masuala ya tiba na afya, roho mbaya ya Kiafrika. Ndugu yangu akaniambia, Mwaipopo, Mwaipopo, hebu ongea yale unayoyaweza tu. Sasa ninayoyaweza yepi na nisiyoyaweza yepi? Njoo basi unielekeze Mwaipopo, unaweza hili na hili. Kwa tunapozungumza masuala ya afya ya binadamu, hatubatishi, ni kitu ambacho tunachokijua. Leo nitazungumza kidogo dalili za mtu aliyelogwa, watu wajue uchawi unavyoathiri watu. Kwanza, mtu aliyelogwa aweze akafanya jambo lake na akafanikisha. Dalili ya kwanza ni kuwa na madeni mengi, nadaiwa sana na watu. Dalili ya pili ni kuwa na magomvi na watu na kuchukiwa na watu. Dalili ya tatu ni kuwa na hasira sana unapofika nyumbani. Dalili ya nne ni kutafuta pesa yako ya halali lakini huipati. Dalili ya tano, unaweza kuwa unatafuta pesa unaipata, lakini pesa ile haikai. Dalili ya sita, maradhi yasiyotibika. Moyo wako kuwa unakwenda mbio kila wakati, kusikia kizunguzungu, kwa lugha ya Kipwani wanasema kisunzi, macho yako kutokuona mbali bila sababu yoyote, miguu na mikono kuwa inakufa ganzi na mwili mzima, na kusikia vitu vinatembea mwilini kama siafu. Ukilala usiku kuota ndoto za kutisha, unaingilia au unaingiliwa. Kuota unapaa angani. Hizo ni dalili za mtu aliyelogwa au ambaye katupiwa majini. Jini unaweza ukatupiwa. Haya majini unaweza ukatupiwa. Mtu akupendi tu anakwenda kukutupia jini la kichawi. Jini anakuingia tu. Anakuwa anakuletea matatizo. Ukipanga kuoa huowi, ukipaa mwanamke ukija kuchumbiwa huolewi. Kazi yako inakuwa ni kuzini na kutoa maneno ya kashfa. Waliolewa na mimi sijaolewa, kuna tofauti gani? We mama una akili wewe. Walioolewa wana stara, wana neema. Tofauti ipo, wenzako wamestarehe na waume zao, wewe unaziniwa ziniwa ovyo. Tofauti ipo kubwa sana. Hizo ni dalili za watu kulogwa au kutupiwa majini. Sasa bahati mbaya watu badala ya kwenda kumtoa shetani kwa kanuni za kidini za kimungu na mwongozo wa mitume na mtume, anakwenda kumtoa jini kwa akili zake kwa kutumia ushirikina. Yaani yeye kafanywa uchawi na anamtoa shetani kwa njia ya kichawi. Yeye amelogwa, anataka akautegue shati kwa njia ile ya uchawi. Hawezi kufanikiwa. Shetani kwa shetani hawezi kudhuriana. Lao ni moja. Lao ni hili ni moja. Sasa je, unaweza kumtoaje shetani mtu wa mbali? Yuko mbali, yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko Marekani, yuko Ufaransa, yuko Omani, yuko Dubai. Utamtoaje mtu yuko mbali? Unaweza kumsomea ruqya mtu akiwa mbali? Haiwezekani, ni uongo. Naomba mnisikilize. Nafikiri kwa haya maneno nazungumza mtu atapinga kwa chuki, lakini kiukweli utabaki kwa ukweli. Huwezi ukasoma kisomo cha ruqya kumsomea mtu akiwa mbali. Ruqya unamsomea mtu ukimuona hivi. La kwanza. Je, unaweza ukamtoa shetani na kumpa tiba ya kijini mtu akiwa mbali? Ndio. Unampa vipi tiba? Unaweza ukamtumia dawa za kisheria. La kwanza. La pili, unaweza ukamwombea dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi yale mambo yake. Unaweza ukamwombea dua ili Mungu amfanyie wepesi yale mambo yake, hata akiwa Marekani, akiwa popote duniani, unaweza ukamwombea dua, imekubalika na imethibiti. Dua ya mbali inaweza kukusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, yeyote mwenye matatizo hayo anaweza katumia Nafasi yake ili tumsaidie. Baadhi ya watu wanasema, oh, kwa nini mnajitangaza? Kujitangaza ni lazima. Uweze ukaificha neema wakati neema unayo. Kujitangaza ni swala la lazima. Ndio maana hata hospitali yanajengwa yanatangazwa. Kutangaza, hata mtume angekuwepo leo hii tungempigia debe watu wamjue na wamwamini kwamba ni mtume yuko Tanzania. Lakini mtume hayupo tena, amefia Madina. Kwa kutangaza ni sehemu ya kuwaeleza watu, jamani, msihangaike, mimi nipo nitakusaidieni. La msingi unalolifanya liwe la haki na la kweli basi. Na vile vile wale watakaohitaji mafuta wenye ganzi miguuni na matatizo mengine, mafuta hayo sio olive oil, ni mafuta ya aina yake. Uko katika period isiyokoma, tuwasaidia na wao inshallah biidhnillah. Nao tutawasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na wale wenye maradhi ya kisukari, wenye ugonjwa wa sukari, ambaye anatumia dawa za hospitali, sikukatazi usitumie dawa, tumia. Tusiwe na tiba za uongo za kijinga kuwapelekea watu wapate madhara bure. Ndugu yangu, dawa ya sukari unapotumia ya hospitali, hiyo dawa kazi yake kubwa ni kuzuia ugonjwa usikuletee madhara, sio kukuponesha. Kuna watu wanafikiri zile dawa unapona, zile dawa zinazuia tu ugonjwa usije ukakuharibu mwili wako. Lakini ili upone lazima upate dawa zitakazokwenda kurekebisha kongosho yako. Hizo dawa ndio tunashughulika nazo kwa uwezo wa Mungu. Ukija ukitumia utapona tu kwa uwezo wa Mungu. Na lazima tumuweke Mungu mbele. Kwa yoyote mwenye matatizo na mwenye shida atakayehitaji dawa zetu inshallah biidhnillah, atakayehitaji msaada wetu wa kiafya atatupigia namba zetu. Watu wa nje tunatumia DHL, watu wa ndani ya nchi tunamtumia kwa gari akiwa nje ya Dar es Salaam. Akiwa Dar es Salaam tutampelekea popote alipo. Kama ni dua tunakuombea huko uliko, na dua hamna malipo, unalipia dawa tu. Ndugu zangu Waislamu, mimi nafikiri maneno machache ni bora kuliko mengi. Nimeshatoa maelekezo na nimeeleza kuhusu dini na mama mmemsikia. Mimi nawatakia usiku mwema, mchana mwema. Msiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi na muhimu kabisa na yenye maana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.